Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sie chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.
Fahamu kuhusu mfarakano wa kifamilia ulivyozalisha taifa la Botswana, ambapo zamani iliitwa Bechuanaland. Mwandaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Taifa la Botswana linapatikana kusini mwa bara la Afrika. Ni taifa ambalo linasifika sana kwa kuwajali vijana katika uongozi na pia kuwa na amani. Taifa hilo haliko nyuma katika utamaduni pia. Ngoma maarufu ndani na nje ya taifa hilo ni makirikiri. Ngoma hii imevuka mipaka ya nchi yake na kusikika mahala pengi zaidi duniani. Ni vigumu sana kueleza kila kitu, ila machache yanatosha kwa leo. Mwanzoni mwa mwaka 2012, Rais Jakaya Kikwete alialikwa katika hafla fulani nchini humo wakati wa zama za rais asiyekuwa na mke, Luteni Ian Khama, mtoto wa baba wa taifa hilo Seretse Khama. Rais Jakaya Kikwete alipotua katika ardhi ya Watswana hao, alipokelewa kwa makirikiri na baada ya hafla husika aliagwa pia kwa makirikiri. Ni alama kubwa mno katika utamaduni wa taifa hilo. Hela ya Botswana huitwa pula. Pula moja ya Botswana ni sawa na shilingi 200 hapa kwetu Tanzania. Kwa mfano, ukiwa na pula 250 za Botswana, basi ukija hapa Tanzania utapata shilingi 50,000. Taifa la Botswana limekuwa na mwenendo mzuri sana katika maendeleo tangu zama za Seretse Khama, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali nchini humo. Seretse Khama ndiye baba wa taifa hilo. Sasa nchi hiyo inazidi kusherehekea miaka yake ya kuachwa uhuru kutoka katika mamlaka ya Malkia Elizabeth wa Uingereza. Mnamo karne ya 18 Mzee Malope aliondoka na watu wake kutoka katika mkoa wa Transvaal, Afrika Kusini, na kuhamia katika eneo ambalo ni kusini mwa Botswana ya sasa. Mzee Malope alichoka na ubabe wa makaburu. Kati ya watu waliohama nao ni watoto wake watatu wa kiume, Kwena, Ngwato na Ngwaketse. Baada ya kuyazoea mazingira vizuri, basi ukazuka ugomvi wa kifamilia kati ya Mzee Malope na watoto wake. Wakati huo hawana habari za uwepo wa mipaka katika mataifa, kwani waliona wako huru kuishi popote pale. Basi ugomvi huo ulisababisha watoto hao kuhama nyumbani kwa baba, na baadaye mtoto mkubwa wa kiume Kwena alimvamia na kumuua baba yake mzazi. Kisha akajitangaza kuwa mtawala wa eneo lile. Lakini utawala wake ukajaa wasiwasi mwingi sana. Huenda harufu ya damu ya mzee wake ilikuwa ikimfikia. Alikuwa na mashaka tu nani ni mwema kwake na nani ni adui kwake. Ni kama vile Mfalme MC Bet katika tamthilia The Tragedy of MC Bet. Wasiwasi wa Kwena ukasababisha mfarakano wa pili kati yao watatu. Ndugu wa familia moja hao wakavurugana, huku Kwena akionekana kuwa muonevu mkubwa sana wa wadogo zake wawili, Ngwato na Ngwaketse.
Basi kila mmoja akaondoka na 50 zake. Ngwaketse alibaki katika eneo hilo hilo, ila aliunda mamlaka yake na kupata wafuasi pia. Kwena aliendelea kuwa mgomvi kwa wadogo zake hata kumtishia kumuua Ngwato. Kwena alipoteza ng'ombe wake mmoja. Alikasirika kweli kweli na kisha kumtuhumu mdogo wake Ngwato kuwa ameiba ng'ombe huyo. Basi vita ikaanza kati yao. Ila kuepusha shari, Ngwato aliondoka usiku wa manane, na wale waliokuwa kimuunga mkono pia walihamia upande wa kaskazini. Ngwaketse naye akamkimbia kaka yake na kusogea kidogo upande wa kusini. Kumbe mifarakano ya kifamilia Afrika haijaanza juzi wala jana. Ilianza muda mrefu sana. Pamoja na wawili hao kuhama na watu wao, Kwane aliendelea kuandama. Alituma vikosi vyake mara kwa mara kwenda kumvuruga Ngwato, lakini hakufaulu. Bamangwato, ambao ni mji wa sasa Botswana, ndilo eneo ambalo alitawala Ngwato kati ya mwaka 1875 hadi mwaka 1923. Eneo hilo ambalo limetawaliwa na mfalme Khama Boikanyo, utawala wake uliwavutia wengi sana, ambapo alirithi kutoka kwa baba yake aliyefahamika kama Kgosigolo Segoma. Watu wengi kutoka Afrika Kusini na Zimbabwe walihamia katika eneo hilo. Inawezekana hata baada ya uhuru vizazi vingi vya kusini mwa Botswana ni vya Afrika Kusini na Botswana. Mfalme Khama Boikanyo kwa mara ya kwanza aliruhusu Ukristo dhehebu la Walutheri kuweza kufanya shughuli zao na hivyo kupanua mipaka na kupata maeneo hadi alikohamia Ngwato na watu wake. Kote kukawa Botswana, ambapo zamani iliitwa Bechuanaland. Mfarakano ule huenda ulimsaidia sana mfalme Khama Boikanyo kwa kuweza kupata mbinu za kupatanisha watu, ingawa aliujua ukubwani. Hivyo aliunganisha watu wa maeneo mbalimbali na kuwaamuru wakubali Ukristo, na yeye mwenyewe alikubali kubatizwa, ingawa aliingia katika matatizo na baba yake. Kuingia kwa Ukristo katika eneo hilo ni juhudi za David Livingstone kupitia jangwa la Kalahari. Mfalme Khama Boikanyo alipata upinzani mkali sana kutoka kwa watu wake waliokuwa wakipinga Ukristo na kubaki na imani zao huko, lakini hakuyumba. Alifarakana na baba yake mzazi pia. Vile vile aliamua kuishi milimani peke yake kwa jina la Yesu. Uamuzi wake wa kubatizwa ulileta matatizo makubwa sana, hata kuhisi harufu ya kifo ikimnukia. Khama Boikanyo aliendelea na harakati zake hata kugoma kuoa wanawake watatu, ikiwa ni kwa wakati mmoja, kama ilivyokuwa desturi ya jamii yao. Yeye alioa mke mmoja tu, baadaye akafariki na akaoa tena. Mpaka kifo chake katika maisha yake alikuwa ameoa mara 4 tu na kujaliwa kupata watoto 11, wa kike wawili na wa kiume 9. Katika watoto wake wa kiume, mmoja akaja kuwa baba wa taifa la Botswana, naye si mwingine ni Seretse Goitsemang Mafiri Khama, maarufu kwa jina la Seretse Khama. Alizaliwa mwaka 1921. Baba yake alifariki mwaka 1925. Seretse Khama katika ujana wake alipata elimu nchini Afrika Kusini na Uingereza. Baada ya kupevuka kiakili kwa kina, akaamua kujihusisha na siasa na kisha kuunda chama cha Botswana Democratic Party. Ilikuwa ni mwaka 1962. Seretse Khama pia alikuwa ni waziri mkuu wa Botswana wakati nchi hiyo ikiwa chini ya mamlaka ya Malkia Elizabeth. Mwaka 1966 nchi hiyo ikaachwa huru rasmi. Ni zama za kudai uhuru kwa mataifa mengi barani Afrika. Hatimaye Seretse Khama akawa rais wa kwanza wa taifa hilo.
Anasifika kulistawisha taifa hilo katika nyanja mbalimbali. Wakati wa kupigania uhuru, waandishi wa fasihi kama Crispin Hauli hawakuwa nyuma kutumia kalamu zao. Uhuru ni dhana pana. Hapa kwetu ukishika kalamu vema basi itakuvujikia vibaya sana. Seretse Khama alioa mwanamke wa Uingereza aliyekutana naye chuoni Afrika Kusini. Katika ndoa yao walijaliwa kupata watoto watatu, akiwemo Ian Seretse Mafiri Khama, maarufu kama Ian Khama. Ian Khama ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia Sir Seretse Khama, akitanguliwa na dada yake Judith Seretse Khama. Baada ya Ian Khama, anayefuata ni Tshekedi Khama, ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Serowe Mashariki kwa tiketi ya chama cha BPF, yani Botswana Patriotic Front. Katika ujana wake Ian Khama alipata kusoma katika vyuo mbalimbali na kisha kujiunga na jeshi la nchi yake. Akiwa jeshini alitunukiwa cheo cha kuwa luteni jenerali, huku akiwa amebobea zaidi katika masuala ya anga, kwani alihitimu pia urubani wa ndege za jeshi. Alipostaafu akaingia katika siasa, baadaye akawa rais wa taifa hilo. Ian Khama ni rais pekee aliyeishi bila mke, huku akijisemea kuwa yeye anao wajibu wa kuwatumikia wananchi ila sio mke. Hivyo katika safari zake hakuona sababu ya kuambatana na mke ambaye angeonekana kuwa ni mkewe, yani first lady. Kuna kipindi niliwahi kupata taarifa isiyo rasmi kwamba maneno yake hayo ilikuwa ni kuwaziba watu midomo, huku akijua kuwa ana shida au matatizo ya uzazi na hivyo kuamua kutooa. Lakini pia David Magang ni mmoja kati ya wanasiasa wachache nchini Botswana ambao wana juhudi ya kuandika vitabu. Moja ya kitabu chake ni Delusions of Grandeur, Paradoxes and Ambivalences in Botswana's Macroeconomic Firmament. Kitabu hiki kinauzwa kwa pula 250 tu huko Botswana, na pia kinapatikana nchini Tanzania kwa shilingi 30,000 tu. Yaani hiyo ni kama punguzo la shilingi 20,000 hivi, kwani kama kitauzwa kwa thamani ya pula 250 za Botswana, basi kitakuwa kinauzwa kwa shilingi 50,000 hapa kwetu Tanzania. Hivyo kinapatikana kwa shilingi 30,000 tu. Ukihitaji kitabu hicho agiza, utakipata popote ulipo nchini Tanzania. Sir Seretse Goitsemang Mafiri Khama alifariki mwaka 1980 akiwa na umri wa miaka 59 tu. Mifarakano ya kifamilia imetenganisha watu ambao baadaye wamekuja kuwa kitu kimoja katika taifa. Kusameheana ni muhimu katika maisha yetu jamani. Tasnia ya filamu nchini Marekani, Hollywood, ilitoa filamu iliyomhusu Sir Seretse Khama. Filamu hiyo huitwa The United Kingdom. Unaweza kuipakua kutoka YouTube huko. Natoa wito kwa wanasiasa wetu, nao wakiweza waandike vitabu kwa manufaa ya sasa na ya baadaye pia. Kila laheri Botswana. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.